Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ndege ya Ukraine aina ya Su-25 imedunguliwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi katika operesheni maalum ya kijeshi. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov amesema Jumapili. Anasema mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi iliangusha ndege ya Ukraine ya Su-25 karibu na makazi ya Antonovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kando na hayo, wakati wa mchana, ndege 9 zisizo na rubani za Ukraine ziliangushwa karibu na makazi ya Zmiyevka, Vladimirovka, Krasnorechenskoye na Yagnonoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Uraznoye, Novomayorskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Pritunoye katika eneo la Zaporizhzhia na Ochakovskoye katika eneo la Kherson. Roketi mbili za HIMARS zilinaswa karibu na makazi ya Robotino na Molchanovsk katika eneo la Zaporizhzhia. Kulingana na Konashenkov, roketi ya kuzuia rada ya HAM iliyotengenezwa Marekani ilinaswa karibu na makazi ya Stepnogorsk katika eneo la Zaporizhzhia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ziara ya waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson huko Kiev ni kikwazo cha PR kilichokusudiwa kujivutia mwenyewe kufuatilia mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa magharibi katika uwanja wa ndege wa Ramstein nchini Ujerumani, ambao ulitoa matokeo mabaya kwa Ukraine. Rodion Miroshnik, balozi wa zamani wa Jamhuri ya Watu Lugansk kwenda Moscow, anasema Jumapili. Mkutano wa Ijumaa katika kambi ya anga ya Ramstein ulizingatia usaidizi zaidi kwa Kiev, lakini haukutoa uamuzi juu ya usambazaji wa mizinga ya Amerika na Ujerumani ambayo Kiev ilikuwa imesisitiza. Siku ya Jumapili, Johnson alitembelea Ukraine na kukutana na Rais Volodymyr Zelensky. Inaonekana Johnson ameamua kujivutia wakati mwenyekiti chini ya waziri mkuu wa sasa wa Uingereza Rishi Sunak alipoyumba. Kiev inatumiwa kama chombo cha kuonyesha matarajio ya waziri mkuu mwingine wa Uingereza au kwa uongozi katika mashirika mengine ya kimataifa, kwa mfano kwa ofisi ya katibu mkuu wa NATO. Huku kukiwa na kushindwa kwa Ramstein, Boris ameamua kukumbuka kuwa yeye ni mwewe na yuko tayari kurejea katika siasa. Wakati huo huo, alibaini kuwa kulingana na video ya mkutano wa Johnson na uongozi wa Ukraine iliyotumwa kwenye channel ya Telegraph ya Zelensky, mkutano huo haukuhudhuriwa na wanasiasa kadhaa ambao kawaida hushiriki katika hafla kama hiyo. Kwa mfano, ulinzi wa Ukraine, Waziri Alexei Reznikov na katibu baraza la usalama la kitaifa na ulinzi Alexei Danilov. Anasema wengi ambao kwa kawaida ushiriki hawapo. Gazeti la The Guardian lilisema mapema wiki hii kwamba Johnson alipanga kuzuru Ukraine ndani ya siku chache kukutana na Rais Zelensky. Kulingana na gazeti hilo, huenda ziara hii ikadhoofisha mamlaka ya waziri mkuu wa sasa na kiongozi wa chama cha Conservative Rishi Sunak. Baada ya kuzuka kwa mzozo nchini Ukraine, Johnson alitembelea Kiev mara tatu akiwa bado ofisini. Ziara yake hivi punde ilifanyika mwishoni mwa Agosti, muda mfupi kabla ya kujiuzulu. Kulingana na mhojiwa wa Guardian, Johnson anatafuta kujiweka kama mshirika mkuu wa Ukraine katika uwanja wa kimataifa katika jitihada za kurejea mamlakani kama Winston Churchill. Kwingineko, mwanamke mmoja ameuawa na mwingine kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ya Jumamosi huko Kakhovka katika eneo la Kherson, utawala wa jiji hilo umesema Jumapili. Msemaji wa huduma za dharura za eneo hilo anasema Jumamosi kwamba wanajeshi wa Ukraine wamefyatua mizinga minne katika mji wa Kakhovka na kuharibu nyumba ya kibinafsi. Data juu ya majeruhi haikupatikana. Utawala Kakhovka umeandika kwenye channel yake ya Telegram kwamba Januari 21 Kakhovka ilishambuliwa kwa makombora na wanamgambo wa Ukraine mara kadhaa wakati wa mchana. Kutokana na shambulio la makombora kwenye shule ya muziki, mwanamke mmoja aliuawa. Mwanamke mmoja zaidi alijeruhiwa na kupelekwa hospitali. Nyumba za kibinafsi ziliharibiwa. Raia wanaendelea kuteseka kutokana na uvamizi wa kijeshi wa jeshi la Ukraine. Jeshi la Ukraine linaendelea kushambulia miji iliyoko kwenye benki ya kushoto Dnieper, Alyoshk, Golaya Pristan, Kakhovka na Novaya Kakhovka. Mashambulizi ya makombora yanaripotiwa karibu kila siku. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nyumba kadhaa za makazi zimeharibiwa huko Novaya Kakhovka kutokana na kushambuliwa kwa makombora na wanajeshi wa Ukraine, utawala wa jiji hilo umesema Jumapili. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie hivi, wanajeshi wawili wa kitengo cha jeshi la wasomi wa Ukraine wamehamia Urusi, chanzo katika vyombo vya kutekeleza sheria katika mkoa wa Zaporizhzhia kimesema Jumapili. Kupitia Telegram, taarifa yao inasema, Two Ukrainian servicemen today came over to our side in the Zaporizhzhia direction. These are servicemen of an elite unit. They have already begun to share important data with us, with our side. Wahudumu wawili wa Kiukraine leo walikuja upande wetu katika mwelekeo wa Zaporizhzhia. Hawa ni watumishi wa kitengo cha wasomi, tayari wameanza kushiriki data muhimu na upande wetu, chanzo hicho kilisema. Vladimir Rogov, kiongozi wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi, alisema hapo awali kwamba angalau makumi kadhaa ya askari wa vitengo vya ulinzi wa eneo la jeshi la Ukraine walikuwa wamekimbilia Urusi katika mkoa wa Zaporizhzhia tangu katikati ya Disemba, wakati idadi ya kesi kama hizo iliongezeka kwa kiasi kikubwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Huko Ukraine shughuli kwelikweli, wanajeshi kukimbia kambi na kujiunga na upinzani. Kumbe haipo kwenye siasa tu kama Bongo, mpaka kwenye majeshi. Kwingineko ni kwamba Hungary haitajiruhusu kunaswa katika mzozo wa kijeshi nchini Ukraine. Waziri Mkuu Hungary Viktor Orban amesema Jumapili, hatuelekee kwenye vita vinavyoendelea vya umwagaji damu na tunataka mazungumzo ya kusitisha mapigano na amani. Kupitia televisheni ya M1 ilimnukuu akisema, aliapa kwamba Hungary haitakubali shinikizo kutoka kwa nchi zingine na haitabadilisha msimamo wake juu ya mzozo wa Ukraine. Anasema ving'ora vinavyoturubuni kuchukua upande sahihi wa historia havitatuingiza kwenye mtego huu. Ni lazima tubaki upande wa historia wa Hungary hata katika hali ngumu zaidi. Baada ya kuzuka kwa mzozo nchini Ukraine, serikali ya Hungary ilionyesha kuunga mkono uadilifu wa eneo la Ukraine na kulaani vitendo vya Urusi, walakini ilikataa kuipatia Kiev silaha. Zaidi ya hayo, Hungary ilijitokeza kupinga vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi. Ilisema kwamba vitasaidia kutatua hali ya Ukraine, lakini vitadhuru tu uchumi wa Ulaya. Msimamo huu ulisababisha kutoridhika waziwazi huko Washington, Brussels na katika miji mikuu mingine ya AU. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vimeshambulia kwa makombora miji ya Donetsk na Gorlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk mara tatu jana usiku. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha pamoja cha udhibiti na uratibu umesema Jumatatu. Kulingana na ujumbe huo, wanajeshi wa Ukraine walifyatua risasi 5 za kiwango cha MM 155 za NATO katika wilaya ya Petrovsky ya Donetsk. Wilaya ya Kievsky ya jiji hilo ilikabiliwa na mashambulizi majira ya saa 1:45 asubuhi, huku wanajeshi wa Ukraine wakifyatua risasi 6 za viwango vya NATO. Silaha zingine 5 za MM 155 zilipigwa huko Gorlovka. Kwingineko, mji wa Kakhovka katika mkoa wa Kherson ulikabiliwa na mashambulizi ya majeshi ya Ukraine mapema Jumatatu, utawala wa kijeshi na raia wa jiji hilo umesema kwenye taarifa yao kwenye Telegram. Taarifa yao inasema, Last night, Ukrainian terrorists once again shelled Kakhovka. The hospital area came under fire and the gas pipeline was damaged. Jana usiku magaidi wa Ukraine kwa mara nyingine walishambulia kwa makombora Kakhovka. Eneo la hospitali liliteketea na bomba la gesi liliharibiwa, ilisema taarifa hiyo. Wakati huo huo, makombora ya Ukraine pia yaliharibu bomba la gesi katika mji wa Gorlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Meya Ivan Prikhodko alisema hivi: The Glubokaya mine settlement come under a Ukraine attack. Reports about damage to residential buildings are being verified. Locals say that a gas pipeline has been damaged. Makazi ya mgodi wa Glubokaya yalikuwa chini ya mashambulizi ya Ukraine. Ripoti kuhusu uharibifu wa majengo ya makazi zinathibitishwa. Wenyeji wanasema kuwa bomba la gesi limeharibiwa, aliandika kwenye Telegram. Haya ni yanayoendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko ni kwamba msichana wa miaka 2 aliuawa katika shambulio la makombora la Kiukraine katika jiji la Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk mnamo Januari 21. Andrei Marochko, afisa wanamgambo wa LPR, anathibitisha Jumatatu. Kulingana na yeye, vikosi vya Kiukraine vilivyowekwa katika eneo la Kreminna vinatumia kikamilifu vita vya kielektroniki kukandamiza aina zote za mawasiliano. Ndiyo maana habari kuhusu mtoto mdogo aliyeuawa kwa kupigwa makombora zilikuja. Mnamo Januari 21, shambulio la makombora la jeshi la Kiukraine lilijeruhi wanaume wawili waliozaliwa mwaka 1958 na 1959 na wanawake wawili waliozaliwa mwaka 1981 na 1999. Msichana mdogo aliyezaliwa Machi 27, 2021 alipata jeraha mbaya. Kwingineko, ni mapema mno kuandaa vituo vya usaidizi wa kibinadamu. Inaelezwa kwamba ni mapema mno kuandaa vituo vya usaidizi wa kibinadamu huko Soledar, kwani kuna wakazi wachache sana huko.
Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin alisema Jumapili baada ya kutembelea jiji hilo. Nikimnukuu anasema, baada ya kutembelea Soledar tulifikia maelewano na mbunge anayesimamia uhusiano wa DPR kwamba labda haifai kuandaa kituo cha kibinadamu katika hatua hii zaidi. Kama Wagner PMC wanatoa msaada kwa pande zote kwa raia, watu wachache ambao bado wako hapa na ambao hawataki kuondoka jijini, alisema katika ujumbe wa video uliowekwa kwenye chaneli yake ya Telegraph. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema mapema kwamba jioni mnamo Januari 12 wanajeshi wa Urusi walikuwa wameikomboa Soledar baada ya siku za mapigano makali. Kulingana na msemaji wa wizara hiyo Igor Konashenkov, udhibiti wa Soledar utafanya uwezekano wa kuzuia njia za usambazaji kwa vikosi vya Kiukraini huko Artemovsk iliyoko kusini magharibi mwa Soledar na baadaye kuzingira huko. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanajeshi wa Ukraine walijaribu kuharibu migodi ya chumvi wakati wakitoroka kutoka mji wa Soledar. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin anasema Jumapili. Nikimnukuu anasema,
While retreating from Soledar, the enemy tried to destroy salt mines by blowing up structures inside them to hamper access to the mines. But everything can be restored and we will do it without fail.
Anasema wakati wakirudi nyuma kutoka Soledar, adui alijaribu kuharibu migodi ya chumvi kwa kulipua miundo ndani yake ili kuzuia upatikanaji wa migodi, lakini kila kitu kinaweza kurejeshwa na tutafanya hivyo bila kushindwa. Mwisho wa kumnukuu yale aliyoandika kwenye chaneli yake ya Telegraph. Haya, nikupeleke sasa huko Paris. Kwingineko, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anasema siku ya Jumapili nchi yake inafanya kazi kwa uratibu na washirika katika masuala ya usambazaji wa mizinga ya kivita kwa Ukraine. Nikimnukuu anasema,
Our two countries are doing much to support Ukraine from the financial and humanitarian point of view and also supply weapons.
Nchi zetu mbili zinafanya mengi kuunga mkono Ukraine kwa mtazamo wa kifedha na kibinadamu na pia kusambaza silaha, alisema katika mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Paris alipoulizwa kuhusu uwezekano wa usambazaji wa vifaru kwa Ukraine. Vile vile anasema,
We have been expanding our supplies of effective and available weapons, and we have been closer coordinating this decision with our major allies and friends, for instance with French, the United States, and other leading European countries.
Tumekuwa tukipanua usambazaji wetu wa silaha zinazofaa na zinazopatikana na tumekuwa tukiratibu kwa karibu maamuzi haya na washirika wetu wakuu na marafiki, kwa mfano na Ufaransa, Marekani na nchi nyingine zinazoongoza za Ulaya, alisema. Vile vile anaendelea kusema,
And as we did in the past, when we discussed the concrete situation with all of our friends and allies, we will act in the future.
Na kama tulivyofanya huko nyuma tulipojadili hali halisi itakavyokuwa kwa marafiki na washirika wetu wote, tutachukua hatua katika siku zijazo, Scholz alibainisha, akiahidi kwamba msaada kwa Ukraine utaendelea muda mrefu iwezekanavyo. Vile vile anasema,
That is why this principle, which has been helping us in recent time, will continue to be important in the future. We are acting only in close coordination with each other.
Ndio maana kanuni hii ambayo imekuwa ikitusaidia katika siku za hivi karibuni itaendelea kuwa muhimu katika siku zijazo. Tunafanya kazi kwa uratibu wa karibu tu. Kulingana na kansela wa Ujerumani, nchi yake imeachana na sheria yake ya miongo kadhaa ya kutosafirisha silaha katika maeneo yenye migogoro na kusema kwamba tumebadilisha hilo kwa sababu halali na tutaendelea kufanya hivyo. Tuna makubaliano madhubuti juu ya suala hili. Gazeti la Zeitung lilisema siku ya Jumatano likinukuu vyanzo vyake kwamba wakati wa mazungumzo ya simu na rais wa Marekani Joe Biden, Scholz alisema kuwa Ujerumani itakubali kuipatia Kiev mizinga miwili ya Leopard ikiwa tu Marekani itaipatia mizinga yake Abrams. Msemaji wa serikali ya Ujerumani alikanusha ripoti hizi siku ya Ijumaa akisema kuwa serikali haikuwa na data juu ya maombi yoyote rasmi ya kusafirisha tena mizinga ya Ujerumani hadi Ukraine. Siku ya Ijumaa, waziri wa ulinzi kutoka baadhi ya nchi 50 walikutana katika uwanja wa ndege wa Ramstein nchini Ujerumani kujadili msaada zaidi kwa Kiev. Mkuu wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius alikiambia kituo cha television cha Phoenix kwamba hakuna uamuzi wowote kuhusu ugavi wa Leopard 2 kwa Kiev ulikuwa umefanywa. Pia alisema kuwa hakuna muungano wa umoja unaotaka kusambaza mizinga Leopard kwa Ukraine, walakini hakukataza kuwa uamuzi kama huo unaweza kufanywa katika siku chache zijazo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati yeye akizungumza hayo hapo hapo Paris, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron naye hakubaki nyuma.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameahidi msaada kwa Ukraine katika kufufua baada ya mzozo. Anasema inapokuja kwa uamsho wa Ukraine tutasaidia, alisema katika mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, na kusema tutaisaidia Ukraine katika nyanja zote, tumejitolea kufanya hivyo. Aliapa kwamba Paris na Berlin zitaiunga mkono Ukraine mradi tu itahitajika. Kulingana na taarifa iliyopitishwa baada ya mkutano wa baraza la mawaziri la Ufaransa na Ujerumani, nchi hizo mbili zinasisitiza mipango yao ya kutoa msaada unaohitajika kwa Ukraine katika nyanja ya kibinadamu na kulinda idadi ya watu wakati wa baridi. Mazungumzo kati ya Macron na Scholz yalifanyika Paris siku ya Jumapili. Sambamba na hayo, sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya mkataba baina ya nchi hizo mbili zilifanyika katika mji mkuu wa Ufaransa, na kikao cha 23 cha baraza la mawaziri la Ufaransa na Ujerumani ambacho kimeahirishwa mara mbili kutokana na tofauti kati ya pande hizo mbili kilipangiwa wakati wake. Lakini hayo yakiendelea, pia rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ipo ahadi aliweza kuitoa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema siku ya Jumapili kwamba hatakataza uwezekano wa usambazaji wa mizinga ya Leclerc kwenda Kiev. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Dunia ipo katika nchi ya kutumbukia kwenye tatizo lisilotatulika. Mwanafalsafa mashuhuri wa Marekani ameonya kuwa dunia ipo katika nchi ya kutumbukia kwenye uharibifu na janga kubwa ambalo litakuwa muhali kulirekebisha. Noam Chomsky amesema hayo katika mahojiano na televisheni ya Russia Today na kueleza kuwa kadri siku zinavyopita ndivyo hatari ya kutokea vita vya nyuklia duniani inazidi kuwa kubwa na wazi. Haujawahi kuwa mkubwa kiasi hiki tangu vilipomalizika vita baridi. Kadhalika, mwanafikra huyo mashuhuri wa Marekani ameionya jamii ya kimataifa kuhusu taadhira hasi za kuendelea kupuuza suala la kulinda hali ya hewa na kusisitiza kuwa kufumbiwa macho hatari za kuharibiwa mazingira kutaiangamiza dunia. Mwanahistoria huyo mtajika wa Marekani amesema serikali ya dunia zimeshindwa kuchukua hatua za maksudi za kuipatia ufumbuzi migogoro hiyo inayotishia jamii ya wanadamu. Hivi karibuni wizara ya mambo ya nje ya Russia ilisema kuwa Marekani inafanya vitimbi ambavyo vinaonyesha wazi kuwa lengo lake ni kuichochea Russia itumie silaha za nyuklia. Aidha, mwishoni mwa mwaka uliomalizika, Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja Mataifa, alionya kuhusu hatari ya kutokea vita vya nyuklia duniani na kusisitiza kuwa kwamba kosa moja tu la kimahesabu linaweza kuutumbukiza ulimwengu kwenye janga la vita vya silaha za atomic lisilolipizika. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema Ujerumani haitoizuia Poland iwapo inataka kupeleka vifaru chapa Leopard 2 nchini Ukraine. Kauli hii ya Baerbock huenda ikaleta matumaini kwa Ukraine ambayo itahitaji vifaru hivyo kwa ajili ya mapambano yake na Urusi. Waziri huyo wa mambo ya nje ya Ujerumani amesema hayo alipokuwa akizungumza na televisheni moja nchini Ufaransa. Matamshi yake lakini yanaonekana kukinzana na yale ya kansela Olaf Scholz ambaye katika mkutano mmoja wa kilele mjini Paris alisema kwamba maamuzi yote kuhusiana na kupelekwa kwa silaha Ukraine yatatokana na makubaliano na marafiki wa Ujerumani ikiwemo Marekani. Ujerumani imekuwa katika shinikizo kubwa kutoa idhini ya vifaru hivyo kupeleka Ukraine, ila chama cha Scholz cha kisoshalisti kinahofia Urusi kuzidisha mashambulizi yake baada ya hilo kufanyika. Kwingineko ni kwamba vikosi vya anga na ufundi vya jeshi la wilaya ya kijeshi ya magharibi vimeshinda wafanyakazi wa vitengo vya 14 na 92 vya jeshi la Kiukraine katika mkoa wa Kharkov na katika jamhuri ya watu Lugansk na kuua zaidi ya wanajeshi 50 wa Kiukraini katika eneo la Kupiansk hapo awali. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov amethibitisha hayo. Vile vile zaidi ya wanajeshi 80 wa Ukraine wameuawa kwenye eneo la Krasny Liman katika muda wa saa 24. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anawaambia waandishi wa habari. Lakini hayo yakiendelea, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinaunda vitengo vipya kwa ajili ya usambazaji wa vifaru vya NATO. Kamanda wa kikosi cha pamoja wa Ukraine Luteni Jenerali Sergei Nayev anasema katika mahojiano na CNN Jumapili. Anasema bila shaka tunahitaji idadi kubwa ya mizinga ya magharibi, ni bora zaidi kuliko mifano ya Sovieti na inaweza kutusaidia kusonga mbele. Tunaunda vitengo vipya vya kijeshi na hatua zetu zijazo zitategemea utayari wao wa kupambana. Kwa hiyo msaada wa magharibi ni muhimu sana. Makamanda wa Ukraine wanatarajia vitengo vipya vilivyoundwa kuwa na silaha sawa za magharibi, Nayev aliongeza. Marekani haina tangazo lolote kuhusu kupeleka vifaru vya Abrams nchini Ukraine na Ujerumani haijaamua kukabidhi vifaru vya Leopard 2 kwa Kiev pia. Ni kwambie hivi, hatujamaliza.
Mwisho, shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.